Chief Kadhi aingilie kati. Luchivia, pale katika certificate ya ndoa, pale ukifanya ndoa ya Kiislamu
Ndiyo.
kuna mahali inaonyesha kama huyu msichana alikuwa bikra ama si bikra.
Aha. Aha.
Kama ni bikra inaandikwa hapo virgin, kama si bikra inaandikwa NA, not applicable.
Ehe. Very nice. Ehe.
Sasa Chief Kadhi Ahmed Mohdhar amesema hii section hakuna kitu yoyote ambayo inasaidia nayo.
Mundhar. Yes. Ehe.
Hii inafaa kukuwa siri yenyu nyinyi kama wanandoa, ya kwamba unajua kama demu yako alikuwa bikra.
Ndiyo. Mhm.
Na kitu ya kusikitisha zaidi ni kwamba hii ubikra inatafutwa tu kwa wanadada.
Yes.
Wanaume hawaulizwi kama hao ni nini, kama hao ni bikra.
Yes.
Kwa hivyo amesema in 6 months kutakuwa na certificate mpya ambayo haitakuwa na hiyo section.
Ndiyo. Why anataka kutoa?
Okay, Luchivia, maana yake ni nini?
Ibaki tu hivyo hivyo.
Wewe sasa hivi ukitaka kutafuta virgin utampata wapi?
Si tumetafuta.
Niambie.
Yaani sasa hapo ukiwa nayo namna hiyo, ukiona mke wako mliofunga ndoa na wakati mlikuwa mnafunga ndoa alikuwa virgin, sasa unajua yenyewe mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza hapa.
Lakini hiyo ni wewe ndio unafaa kujua, si dunia nzima, because ikiwa kwa certificate basi kila mtu ameiona.
Eh,
Na namba 2, Luchivia.
pale unaweka mafiles za ofisi.
Yes, na wacha nikwambie kitu ingine Luchivia.
Yes.
Hii mambo ya ubikra si ya maana tena.
Eh.
Siku hizi wasichana wanavunja ungo akiwa na miaka 15.
Eh.
Inaweza kuwa kingono, inaweza kuwa ukiendesha baiskeli, so on and so forth.
Eh. Yes. Ndio.
Na ubikra ni kitu ambayo unaweza kufix.
Ehe.
Ulijua inaweza kufixiwa?
Aje.
Unakutana na mama hata mama wa 54.
Kwani wewe ni wa Kitui? Eh.
Unamuuliza, "Hey, kwani wewe ni virgin?" Kwambia, "Yeah.
Mm. Mm.
Siku hizi tunafanya exercise. Kuna madawa mengi ambazo tunapaka na kuweka."
Mm. Eh. Aha.
Unarudi tena
Mnato.
inakuwa kabisa.
Mnato. Aha.
Kwa hivyo mambo ya ubikira Luchivia si kitu ya maana tena, si kitu ambaye wanaume wanafaa kuangalia kama quality ya mwanamke.
Lakini waache tu ibaki hapo for pride.
No! No, Luchivia, pride wacha ikuwe ni yako.
Eh. Hawa siku hizi nakwambia, wakisema wanaandika pale mademu wa siku hizi kupata ati demu yeye ni bikra, nakwambia ni vigumu. Hawa siku hizi ni viruka njia.
Luchivia.
Mara alikuwa na Cleo, kumbe alikuwa na mwingine, mara alikuwa na Hussein, mara alikuwa na Mohamed, mara alikuwa sijui na nani kule, alafu by the time unampata ameruka ruka.
Na ndio nakwambia. Okay, utajua aje amerukaruka?
Sasa si hapo kwa certificate hapo.
But kuandika tu naweza kuandika.
Eh. Wewe huwezi kuandika pale, unajua unakula kiapo.
Naweza kuandika. Yeah.
Ukiandika ukiandika na ni uongo.
Watu wangapi wanakula kiapo kila siku na wanaenda nini, wanaenda kando na kiapo. Luchivia, ubikra siku hizi si kitu ya maana, na ubikra ni kitu ya kujengwa. Mimi nakwambia, enda uulize kitu ambayo unaitwa Kegel exercise.
Yeah. Yes.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
Kegel exercise.
Aha.
Na dawa pia, Luchivia.
Zile za Waganda.
Kuna dawa inaitwa Kakuma Komosa.
Ehe.
Kakuma ngoa?
Kobosa.
Komosa.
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 Yatokea wapi hiyo?
Unaingiza tu somewhere.
Eh.
Kesho tena unaulizwa, kwani unakuanga vaje?
Mm.
Unaambia ya.
26 ndio dakika ambazo zimekatika baada ya saa 11. Jamani, tusemezane, hili ni kubwa zaidi, lazima tushirikiane tuweze kusaidiana. Kuna umuhimu jameni wa hizi certificate kubadilishwa ama zibaki tu vile ziko, kwa sababu ndoa ya Kiislamu ukishamuoa mrembo wanaandika pale alikuwa bikra.
Na ni nani anadhibitisha ya kwamba huyu msichana ni bikra?
Ni kwa imani tu. Kwa imani tu. Sasa jameni, ndio tunauliza jameni, tuchangie hili swala. Leta ujumbe kwenye 20005, changia pale.
Oh, wanaume, wanaume.
Lakini pesa jameni zipo.